Hata akija hapa mimi namcharanga makavu, namwambia kabisa wewe fala. Sasa ananiangalia, wewe fala. Wewe unajua mimi nakwambia kati bajaji zote ndio utakuwa unajua na mabajaji kibao karibia 20 lakini amepanga. Kapanga chumba kimoja yule fala.
Hapa hapa kwa msenge yule. Bwana wakiharibika.
Anakulaumu vibaya.
Oya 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 oya, movie ya nini? Oya nini tena wewe?
Yeah. Kwa majina naitwa Amos Boniface Ndelwa. Mimi ni nahitaji nijielezee kwa sababu naamini pia unaniona, ila mimi ni mlemavu wa mguu na mkono kama unavyoniona, lakini pia sio mzembe na wala sijawahi kuwa mzembe. Unaona, mimi ni mpambanaji kama unavyopambana wewe unaotazama, ila pia nasisitiza wale wenzangu wenye mahitaji maalum au tunaitwa walemavu au viwete, mtu mwenye ulemavu, nipende kuwaelezea hivi kwamba usipende kusubiri kuletewa bila wewe mwenyewe kupambana. Hakuna ambaye atakuletea bila wewe kupambana. Hebu jaribu kupambana kama mimi ninavyopambana. Mimi leo ni mlemavu wa mguu na mkono, lakini mapambano yangu ni zaidi ya mtu ambaye kakamilika na miguu yake miwili. Ukiniona unanionaje? Unaweza ukasema huyu ni mtu ambaye anatakiwa alale, afanyeje, lakini no. Hapa nilipo mimi naendesha bajaji. Unaona? Hapa nilipo mimi naendesha baskeli, naendesha bodaboda, naendesha gari, na ogelea, nacheza pool table. Kwa ni mwanamichezo ambaye nimekamilika. Sasa wewe kwa nini unalala? Eh? Kwa nini unajisahau? Usijisahau mlemavu mwenzangu. Hebu pambana, amka, nyanyuka, pambana. Usikubali kulala. Ndio maana tulisema haki ni sawa. Ile haki ni sawa sio imemaanisha tu kwa kina mama. Haki ni sawa hata kwa wewe. Umeona, usisubiri kuletewa. Kwa nini usubiri kuletewa? Au kwa nini usubiri ndo kaombe ombe kae barabarani uombe? Why? Kwa nini uombe? Amka, pambana. Kama Mungu amekupa uwezo wa kwamba na mkono, lazima huo mkono utakuwa ameupa mwongozo wake. Amekupa mguu, amekupa na mwongozo wake. Usikubali kulala. Mlemavu mwenzangu, amka upambane. Nasema.